Kuwakilisha wananchi, yeye anatuita sisi kenge.
Tuambie vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kenge wa ndani alafu kuna kenge wa nje. Shughulikeni na kenge wa ndani, malize na wa nje. Si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachora katuni hii, mara katuni ile. Nakemea washindwe na walegee. Hakuna mtoto anaweza kuthubutu kuvumilia kumwona mzazi wake anatukana. Hakuna mtoto anaweza kukaa kimya kumwona mzazi wake anatukana. Tunachokitaka kwenu, mwende mkakomeshe vitendo vinavyoenda kufanywa ndani ya mitandao kumdhalilisha rais wetu. Mwende mkaifanye kazi ya kuingia ndani ya mitandao kama mlivyofanya kazi ya kupambana na majambazi wanaotumia vyombo vya moto. Hawakukushindeni na walikuwa wanakuja na vyombo vya moto, lakini tunataka sasa muingie kwenye mitandao. Kazi iliyokuweko kule, vitoto vidogo hata kunyonya havijamaliza kwa wazee wao. Kila mtu ana maneno na lugha anayozungumza ambayo haistahili kuambiwa rais wetu. Hakuna mtoto anaweza kuthubutu kuvumilia kumwona mzazi wake anatukana. Hakuna mtoto anaweza kukaa kimya kumwona mzazi wake anatukana. Mama, umetufunza tukae kimya. Umesema mzigo huu kwenye hotuba zako unaweza kubeba, ila sisi watoto wako hatuwezi kubeba. Tumechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambie vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kenge wa ndani alafu kuna kenge wa nje. Shughulikeni na kenge wa ndani, malize na wa nje. Imekuwa kuna vitoto hata vidogo, mtu akipata uhuru tunayo Tanzania, tunafanya tunachokitaka, lakini sio kumgusa rais wetu kwa vile unavyotaka mwenyewe. Kama tunataka twende kwenye dibeti za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao bila kuweka mtu mwingine. Doto Magari mmoja tu, Kenya nzima watamtambua.
Hawezi mbunge akasimama, mtu anatekwa, watu wanapigwa, wamevunjwa. Katibu wangu huyo hapa wa mkoa amevunjwa, alafu mbunge anasimama, badala ya kuwakilisha wananchi, yeye anatuita sisi kenge. Maana yake kenge mmoja wapo ni yeye. Hivi anasemaje? Wapigwe kwanza hawa kenge wa ndani kuliko wa nje. Mwambie afute kauli. Sisi wazee kanda ya kati tunasema, la sivyo na yeye mwenyewe atajiona kwamba yeye ni kenge namba moja. Ieleweke kwamba kenge namba moja ni yeye na mwenzake. Wasituone kama sisi ni mabwege kabisa, yani haiwezekani tukawa wajinga kila siku. Sisi tunatumia hekima na busara, iwepo hazina na hekima na busara. Watumie busara, wabadilishe taratibu za nchi. Kwa nini kwani watu wanadai nini? Si wanataka tukubaliane tu, tunataka mabadiliko. Kwa nini wasitake?
Nikemee tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ninakataa na ninakemea kitendo hiki kwa sababu hakikubaliki. Kama viongozi kwenye taifa hili, kwenye Biblia wapo, kwenye msahafu wapo, kwenye Kurani wapo, waheshimiwe. Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying kwa sababu ni mwanamke, eti kwa sababu kawaje. No, ninakataa kitendo hiki kwa sababu si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachora katuni hii, mara katuni ile. Nakemea washindwe na walegee. Kwa kuwa sisi ni wanawake, hatuwezi kuruhusu, haturuhusu tukio hili liendelee tena. Wasijenge mazoea, wakome, wasijenge mazoea, kwa sababu wakijenga mazoea, Mheshimiwa Mwenyekiti, watazoea kidogo kidogo, baadaye tutaona wameingia chumbani, watoke.